Maisha ya Watanzania wenzetu ambao wana uhitaji. Kwa hiyo inawezekana leo ndio siku ya kitaifa ya kuchangia damu kwa Simba Sports, lakini kama mmeshindwa kufanya leo, basi fanyeni kesho, fanyeni kesho kutwa, mpaka tunafika kwenye Simba Day, kila mwana Simba awe ameshiriki kwenye zoezi la kuchangia damu. Lakini haina complication yoyote. Unajua kuna wengine wanapeana fikra potofu ya kwamba ukienda unaulizwa maswali, ukienda unapimwa sijui vipimo vya afya, sijui ukienda unafanyaje, damu yako ikiwa chafu inatupwa. Ziko misconceptions nyingi kuhusiana na zoezi la kuchangia damu. Ukifika unapima uzito, ukitoka hapo unakwenda kupimwa wingi wa damu. Kuna wengine wanasema unaweza ukatoa damu ukapata kizunguzungu. Hapana, unapimwa wingi wa damu, wanaangalia, je, damu yako inatosha au una damu ndogo kama kunguru. Wakijiridhisha kwamba damu yako inatosha, unakwenda kuanza vipimo. Unapima vipimo, lakini majibu haupewi hapa. Majibu unakuja kupewa wiki mbili baadaye, tena ukitaka mwenyewe kuyafata kwenye ofisi za Mpango wa Taifa wa Damu Salama. Ukikidhi vigezo vyote hivyo, ndio unakwenda kuchangia damu. Kwa hiyo hakuna ugumu wowote. Na mimi nikwambie, nimekuja kutoa damu hapa lakini sijala tangu asubuhi.
Kweli?
Yeah, na natoa damu hapa najisikia niko vizuri tu. Lakini kama haitoshi, nimepewa biskuti na juisi nimekunywa kidogo kwa ajili ya kuweka mwili sawa sawa na kuja nimechangia. Kwa hiyo zile dhana nyingi ambazo tumejivisha kuhusiana na kuchangia damu, hebu tuziondoe na badala yake tuwe very positive kuchangia damu kwa maslahi ya Watanzania wenzetu. Lakini yote kwa yote, sisi kama wanasimba wenye nchi hii, tayari
Tayari.
chupa nyingine
Moja tu inatosha. Hii moja inaweza kusaidia watu watatu.
siwezi kuchangia mbili.
Hawezi. Asante na hongera.
Unajua ukivaa jezi hii mpya ya Simba inakuongeza damu.
Eh. Kwa hiyo hapo una damu nyingi eh?
Ehe.
Bana hapa.
Kwa hiyo unaweza ukajaza vichupa hata 6.
Kwa natamani kuendelea kutoa.
Natamani niendelee kutoa.
Overdose semaji.
Hapana, hii jezi inaongeza damu. Automatic inaongeza damu, ina regulate sukari, sukari inaweka sawa mapigo ya moyo na inaboresha afya ya akili, yani unakuwa na akili ya kutosha. Jezi mpya ya Simba Sports Club. Kwa hiyo nilikuja hapa nikiwa nimedhamiria kuja kuchangia damu za kutosha. Bahati mbaya wanasema chupa moja inatosha, lakini kwa damu niliyokuwa nayo ambayo imetokana na uzalisho wa chembe hai ya jezi yetu hii, nilikuwa naweza kutoa hata chupa 6.
Basi hapo semaji uvumilie vumilie miezi mingine mitatu ikipita uje utoe.
Ya kwanza mimi kila mwaka lazima nitoe kwenye Simba Day, lakini pale inapohitajika, tunapokuwa na tukio lolote huwa natoa. Kwa hiyo kwa mwaka mara moja lazima kwa ajili ya Simba Day, lakini huwa inaweza ikajitokeza mara nyingine nikatoa tena. Na hii ningependa iwe ni tabia ya kila Mtanzania. Unajua ukiangalia kiuhalisia wagonjwa na wazima, wazima ni wengi zaidi kuliko wagonjwa. Kwa maana sisi wazima tukijitolea damu kila mmoja, tunaweza kabisa kukidhi mahitaji ya wagonjwa ambao wako hospitali.
Sasa msemaji, leo tunazungumzia ni Septemba 2 na Simba imekuwa inafanya hivi mara kadhaa sana kurudisha kwa jamii. Pengine hadi kufikia Septemba 10 huenda tukashuhudia matukio makubwa sana kwa Simba.
Nasema
Leo ni Septemba 2, kuelekea Septemba 8 zimesalia siku chache sana. Na Simba mara kadhaa huwa mnarudisha kwa jamii. Huenda tukashuhudia matukio makubwa sana hadi kufika Septemba 10.
ya kuchangia damu hii ni kawaida yetu kwenye wiki ya Simba, lakini tunakwenda vile vile kuwaona watoto yatima, tunakwenda kuwaona wajane na wazee, tunakwenda kuona watu wasiojiweza, wote hao tunawafikia, tunagusa maisha yao. Uzuri tuko na Mo Dewji Foundation ambaye amekuwa akidili na watu wenye uhitaji wa makundi mbalimbali, na kwenye wiki ya Simba hii tunashirikiana kikamilifu na Mo Dewji kwa ajili ya kufikia watu wenye mahitaji mbalimbali, kutatua changamoto zao za muda mrefu na changamoto za muda mfupi, ili kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anajivunia kuwa Mtanzania na anapata sababu na furaha ya kuishi kuwa Tanzania.
Mama we, msichanganye damu yangu na juisi, msichanganye damu yangu na juisi tafadhali. Ehe,
Utatoa nyingine semaji.
tatoa hiyo chupa moja hiyo, mtaalam, inasaidia watu wangapi?
Chupa moja ina uwezo wa kusaidia watu watatu kwa sababu inaenda kutengenezwa mazao ya aina tatu. Inaenda kutengeneza chembe hai
Pata elimu, pata elimu, pata elimu, pata elimu.
chembe sahani pamoja na plasma mgando, ambazo hizo zinaweza kusaidia watu watatu kulingana na mahitaji yao. Kwa mfano, chembe sahani inaweza ikatumika kwa wagonjwa ambao ni wa kansa, lakini plasma inaweza ikatumika kwa wagonjwa ambao wametokwa na damu nyingi sana, kwa hiyo wanaongezewa hiyo plasma. Chembe hai nyekundu inaweza ikatumika kwa mgonjwa yoyote yule, ikiwa mhanga wa ajali ambaye ana uhitaji wa damu. Kwa hiyo chupa moja ya damu ni nyingi sana kwetu sisi na kwa wagonjwa ambao ni wahitaji wa damu.
Kwa hiyo chupa moja ambayo nimetoa hapa hii leo inakwenda kuwasaidia Watanzania watatu ambao wana magonjwa tofauti tofauti ikiwemo saratani, waliopata ajali na wengine wa kitaalamu. Sasa unaweza ukaona ni kwa namna gani binafsi nimefanya jambo jema, na tunafanya haya kwa ajili ya kuitafutia klabu yetu ya Simba baraka, kwa ajili ya kuitafutia klabu yetu ya Simba ulinzi wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu haya ni matendo yampendezayo Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ukimfurahisha na yeye anakufurahisha. Yes, hii ni sadaka, hii ni thawabu tunaitoa kwa ajili ya Watanzania wenzetu, na anayekwenda kunufaika na hii damu wala hatumjui, lakini ili mradi ni Mtanzania mwenzetu, sisi ndiyo faraja yetu.
Bila shaka semaji, sadaka hii inahitajika sana msimu huu ili muendelee kufanya vizuri kwenye michuano ambayo ipo mbele yenu.
Huwezi kufanya chochote kizuri katika hii dunia bila baraka za Mwenyezi Mungu ama rehma za Mwenyezi Mungu. Sasa rehma za Mwenyezi Mungu, baraka za Mwenyezi Mungu unazipataje bila kumfurahisha Mwenyezi Mungu mwenyewe? Na ukiangalia Simba safari hii tumedhamiria kufanya vizuri kwenye michuano ya ndani, kwenye michuano ya kimataifa. Tunahitaji baraka ya Mwenyezi Mungu, tunahitaji Mwenyezi Mungu aamue kutusaidia. Sasa hawezi kuamua hivi hivi bila sisi kuonesha juhudi. Ndio maana tuko hapa kuchangia damu, lakini furaha kubwa tuliyokuwa nayo Simba Sports ni kuhakikisha na kuona ya kwamba Watanzania wenzetu wanapata faraja, Watanzania wenzetu wanapata damu kutoka kwetu sisi wana Simba Sports Club. Ndio jambo ambalo linatufariji kweli kweli.
Tuache pumzike semaji kidogo.
Tuendelee.
Ahmed, uchangiaji wa damu na mazoezi yote ya kijamii imekuwa ni mara kwa mara inajirejea Simba. Ipi azma ya Simba katika kuhakikisha kuwa haya ambayo mlirithishwa katika vizazi vilivyotoka mnarithisha kwenye uzazi wa sasa na mtaendelea kurithisha katika vizazi vinavyofuata?
Matukio ya kijamii ambayo tumekuwa tukiyafanya yana maana kubwa sana. Lengo kubwa ni kujikurubisha kwa jamii. Ingekuwa hii damu inakuwa labeled kwamba hii damu imechangiwa na mtu wa Simba, alafu siku mgonjwa anawekewa, anaambiwa bwana, hii damu.